أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wote watakaomfuata njia iliyo sahihi mpaka siku ya Kiyama. Naendelea na risala Mujmalu al-I'tiqad al-Firqati an-Najiya wa Taifati al-Mansura Ahli Sunnati wal Jamaa, itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Walimadha al-aqida? Kwa nini aqida? Lianna al-aqidata niddu lilhaya, kwa sababu itikadi ndiyo limoti ya maisha. Fa in da'at fa kullu hayati ba'dahu adam, aqida inapopotea maisha baada ya aqida kupotea ni sawa na hakuna, na kama yatakuwepo ni maisha mabaya. Na leo tuko katika faslu al-awwal, bayanu aqidati ahli sunna wal jamaa, kubainisha itikadi ya ahli sunna wal jamaa fi fahmi dini al-islam, katika kuifahamu dini ya Kiislamu. Ahli sunna wal jamaa wanaifahamu vipi dini ya Kiislamu? Ya'taqidu ahlu sunnati wal jamaa, wanaamini ahlu sunna wal jamaa anna ad-din al-haq, kwamba dini ya ukweli huwa ma kana alayhi sahabatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ile dini alokuwa nayo walokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna Allah zakahum fi al-Quran, kwa sababu masahaba Allah amewatakasa ndani ya Qur'an. Zakahum Allahu azza wa jalla, Allah amewatakasa masahaba na amewaridhia, waradhiya anhum, acha kuwatakasa bali amewaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema Allah aliyetukuka katika suratu Tauba aya 100, wasabiquna alawwalun, na wa mwanzo na watangu na wa mwanzo, min almuhajirin, katika waliohama kutoka Maka kwenda Madina, wal ansar, na watu wa Madina, walladhina tabauhum biihsani, na wale waliofuata muhajirina na ansar kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo as-sahabatu kulluhum radiyallahu anhum, masahaba wote Allah amewaridhia. Kwa hiyo hawa rawafidh, hawa mashia rawafidh kusema kwamba Ali radhiyallahu anhu kwamba karrama Allahu wajha, wao wakitajwa Ali wanasema karrama Allahu wajha, akitajwa Abu Bakri radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanatofautisha kati ya Abu Bakri na Ali, wanaona Ali ni bora kuliko Abu Bakri, hali ya kuwa Ahlus Sunna wal Jamaa na Waislamu wote wanaamini kwamba Abu Bakri ndiye bora ya masahaba kuliko wengine. Allah anasema kuhusiana na masahaba radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Wakafuatia na masufi na wao wakawaunga mkono. Akitajwa Abu Bakri wasema radhiyallahu anhu, akitajwa Umar wasema radhiyallahu anhu, akitajwa Uthman wasema radhiyallahu anhu, akitajwa Ali masufi na wao wakawaunga mashia, Wakasema Mashia, wakasema karrama Allahu wajha. Ili kweli si kweli? Kweli towasikia wakisema hivi kwamba Ali karrama Allahu wajha, kwa sababu wao Mashia Rafidha wanaamini kwamba Ali afdal min Abi Bakr, kwamba Ali yeye ni bora kuliko nani? Kuliko Abu Bakri. Ndio maana wanamuita kwamba karrama Allahu wajha na wala si radhiyallahu anhu. Umewahi kujiuliza kitu hicho? Kwa nini Ali atajwa karrama Allahu wajha? Kwa nini Abu Bakri radhiyallahu anhu? Kwa sababu Mashia hawa Rawafidha wao wanaamini kwamba Ali ni bora kuliko Abu Bakr, na hii aqida ni aqidatun batila, itikadi mbovu. Wama alayhi ahlu sunna wal jamaa anna Aba Bakri afdal min Umar wa Uthman wa Ali. Itikadi ya ahlu sunna wal jamaa ni kwamba Abu Bakri ni bora kuliko Umar, kuliko Uthman, kuliko Ali, kuliko masahaba wote. Hii ndio akida iliyo sawa. Kwa hiyo hapo paeleweke kwamba hawa masahaba wasabiquna na watano alawwaluna wa mwanzo min almuhajirin, katika waliohama kutoka Maka kwenda Madina, wakaacha mji wao kwenda kuinusuru aqida, kwenda kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ansar, na watu wa Madina ambao wamemnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, wameinusuru Qur'ani, wakainusuru Sunna. Hawa watu wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam awazungumzia hubbul ansar min al-iman, kuwapenda masahaba ni katika imani. Imani ya mtu haiwezi kuwa kamili mpaka awapende masahaba. Hubbul ansar, kuwapenda ansar, hawa watu wa Madina hawa waliompokea Mtume wakainusuru dini, kuwapenda wao ni katika imani. Wa bughdul ansar min an-nifaq, na kuwachukia masahaba, kuwachukia ansar ni katika unafiki. Al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min. Mtume anasema masahaba ambao ni ansar hawapendi isipokuwa ni muumini. Wala yabghaduhum illa munafiq, na hakuna atakayewachukia masahaba, atakayewachukia ansar isipokuwa ni mnafiki. Kwa hiyo Allah anasema radiyallahu anhu walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata muhajirina na ansar kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia. Sasa inakuwaje Rawafidha wao kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini? Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, kauli yao ni nini? Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah tusamee madhambi yetu na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamee madhambi yetu na wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Waliotutangulia katika imani ni wakina nani? Humu sahaba wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, ni masahaba na wale watakaowafuatia kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Aisha anasema umiru an yastaghfiru lahum fasabbawhum, hawa mashia hawa Rawafidh wameamrishwa wawatakie msamaha masahaba, wakawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana aya inasema walladhina tabauhu biihsan radiyallahu anhum walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe madhambi yetu na ndugu zetu ambao wametutangulia kiimani. Na ndugu zetu wanaamrishwa na Qur'ani wawatakie msamaha masahaba, wao wakawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi. Kwa hiyo hawa hawaingii katika ngawira. Hata ile mali inayopatikana vitani mashia wanatolewa, hawaingii katika mgao. Kwa nini? Kwa sababu wamewatukana, wamewatusi masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hiyo ni suratu At-Tauba Waqala ta'ala, na Allah pia asema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama wataamini imani sawa na ya masahaba, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa watu wataamini imani sawa na imani yenu nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka, watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw, na kama watakengeuka na kama watapinda, fa innama hum fi shiqaq, si vinginelo wao wako katika mipasuko, hawako sawa. Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha, istadrajahum Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa watu wataamini imani sawa na yenu nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Istadrajahum Allah azza wa jalla biimani sahaba, Allah amewapa mtihani kwa kuwapima na imani ya masahaba. Kama imani yao itaenda sawa na imani yenu itaenda sawa na imani ya masahaba, mtakuwa mmeongoka katika njia iliyo sawa. Wa in tawallaw, na kama watapinda watakengeuka, wakawa na imani kinyume na imani ya masahaba, fa innama hum fi shiqaq, si jinginelo wao wako katika mipasuko, wako katika migawanyiko. Kwa hiyo istadrajahum Allahu azza wa jalla biimani sahaba, Allah amewapa mtihani, mtihani wenyewe wafuate imani ya masahaba, na hapo ndipo watakuwa wako katika njia iliyo sawa. Hii ni Suratul Baqara ya 137. Wa awwal man yadkhulu fi ismi almu'minin, na watu wa mwanzo wanaoingia katika jina la imani au la waumini, min hadhihi alaya, katika aya hii, hum sahabatu nabii sallallahu alayhi wasallam, wa kwanza wanaoingia masahaba, ndio wa kwanza wanaoingia ni masahaba wa Mtume. Waqala ta'ala, wa man yushaqiqi ar-rasul, na Allah anasema na yoyote atakayewatilia mashaka, atakayemtilia mashaka Mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kubainikiwa na uongofu. Alhuda, qala al-Hafidh Abu al-Fida rahimahullahu ta'ala, alhuda alilmu an-nafi', baada ya kufikiwa na elimu yenye manufaa, baada ya kufikiwa na ubainifu. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyo ya masahaba. Katika aya hii kuna fahamu as-salafu salih, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na kafuata njia isiyokuwa ya masahaba katika kukifahamu kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nuwallihi ma tawalla, Allah anasema tutamuelekeza anapoelekea, tutamwacha pindi. Wa hadha istidraju min Allah azza wa jalla, na huu ni mtihani, majaribio kwa Allah. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, pindi walipopinda Allah alizipindisha nyoyo zao. Aliona katika nyoyo zao hakuna hidayah, hakuna njia iliyo sawa, Allah akawapindisha. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyo ya masahaba. Allah anaturudisha sisi katika njia ya masahaba, anaturudisha katika fahamu salafi, njia ya ufahamu wa masahaba. Lianna Allah azza wa jalla zakahum, kwa sababu Allah amewatakasa masahaba, na anatutaka sisi ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna ifahamike kwa ufahamu wa masahaba. Allah akasema, waman yushaqiqi rasul, na yoyote atakayemtilia mashaka mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na kafuata njia isiyokuwa ya masahaba katika kukifahamu kitabu, katika kuifahamu sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko anakoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza ndani ya moto wa jahannam, wa saati masira, na ni makazi mabaya yaliyoje. Hiyo ni Suratu Nisa 105. Faman khalafa ma alayhi sahaba, Yoyote atakayekwenda kinyume na yale waliokuwa nayo masahaba katika dini, katika itikadi, faqad ittabaa ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefuata njia isiyo ya masahaba. Pigia mstari hapo. Faman khalafa ma alayhi sahaba, yoyote atakayekwenda kinyume na yale walionayo masahaba mina dini, katika dini, katika itikadi, faqad ittabaa ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefuata njia isiyo ya masahaba. Sababu mu'minuna kwenye aya wanakusudiwa wa kwanza wanaoingia ni asahaba, masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Wasahabatu hum khairu quruni hadhihi al-umma, na masahaba ndiyo karne bora ya umma huu, wa afdaluha, na ndiyo bora wao. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, khairu an-nasi qarni, Mtume anasema bora ya watu ni karne yangu mimi. Mtume mwenyewe asema khairu nnasi qarni, bora ya watu ni karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia tabi'i tabi'in. Hizi ndizo quruni mufaddala, hizi ndizo karne bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Wa hum a'lamu al-umma bidini Muhammadin, na wao ndio wajuzi wa dini hii, hao ndio wajuzi wa umma katika kuijua dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa a'lam, na ndiye wajuzi zaidi, na ndiye walio bora, na ndiye wenye hukumu bora kuliko wote hawa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hana dini, hana imani ya sawa yule ambaye anayewatusi masahaba, hana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wakati anasoma Lamia, ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa al-huda man lilhidayati yas'alu isma' kalam muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل. Nasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana na masahaba, yasaili an madhhabi wa aqida ruziqa al-huda man lilhidayati yasalu hubbu as-sahaba kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote ndiyo madhhabu yao. Wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, na kwa mapenzi ya kuwapenda watu wa nyumbani kwake Mtume na jikurubisha kwa Allah. Hii ndio aqida ya Ahlus Sunna. Walikullihim qadrun ala wa fadail, na kila sahaba ana nafasi na ana cheo. Lakinnama as-siddiq minhum afdal, lakini Abu Bakr as-Siddiq ndiye bora ya masahaba wote. Aqidatun safiya, aqidatun ahli sunna wal jamaa. Sasa Rawafidha wao wako kinyume na akida hii, sababata ashabi rasulillah, wao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo twasema pia kwamba na kuwakumbusha hao masufi na wao waachane na mashia katika jambo la Ali ibn Abi Talib, kwamba anapotaja Ali ibn Abi Talib wao waseme radhiyallahu anhu, wasiseme karama Allahu wajha, ili waweze kuondokana na alaka na mafungamano ya hawa Rawafidha wa Mashia. Wao wakitajwa Abu Bakr radhiyallahu anhu, ni kweli sahaba alladhina tabauhum biihsan radhiyallahu anhum, wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi pia inatakiwa tuseme radhiyallahu anhu, ama kuanza kutengeneza karama Allahu wajha, ama maneno ambayo hayafai kuzungumza, na ni kuwakosea adabu masahaba, na ni kumkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah amewaita masahaba wote radhiyallahu anhum.
Hakuna ambaye akasema karrama Allahu wajha. Wewe umetoa wapi karrama Allahu wajha? Inda Rawafidha, nenda kuchukua kwa Mashia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndiyo aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida yao ndio hii. Kinyume na hii ni aqida ya Rawafidha wa Mashia, ambao wao sababa sahaba Rasul, wanawatukana masahaba wa Mtume, wanawatofautisha masahaba wa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ذكره Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Sarim al-Maslul wa fi Minhaj as-Sunnah, inna Allah ikhtarani, Allah amenichagua mimi kuwa mtume, wakhtara li ashabi, na mtume akanichagulia mimi masahaba, minhum ashari, miongoni mwa masahaba kuna wakwe zangu. Mtume ameoa kwa Abu Bakri, mtume ameoa kwa Umar. Wasayahduthu aqwama, kutatokea watu yantakisunahum, watawapunguzia heshima masahaba. Atatajwa Abu Bakri, watamlaani alayhi laana Rawafidha. Sasa mkiona watu wanawatukana masahaba, wanawapunguzia heshima masahaba, fala tunakihuhum, kwanza msiwaoze. Kwa hiyo wanaotukana masahaba hapana kuwaoza, na kama umemuoza nenda kavunje ndoa, kavunje, hakuna kheri kwa mtu huyo. Hivyo unaridhia mwanao kukaa na mtu ambaye anamtukana Abu Bakar? Wewe una dini ya design gani? Unaridhia kumuoza mtu ambaye anamtukana Umar? Fala tunakihuhum, siwaoze watoto wenu, wala tusallu alaihim, wala wakifa msiwasalie. Kweli si hatuwasalii Rawafidha, Rafidha hatuwasalii, la nusalli alaihim wala tusallu fihim, wala msiswali katika misikiti yao. Kweli hatuswali sisi katika misikiti ya Rawafidha, tuswali katika misikiti ya Mashia. Alaihim halat laana, laana za Allah ziko juu yao. Fahadhihi hiya aqidatu ahli sunna, hii ndio aqida ya ahli sunna, aqidatun safiya khaliya min arradhail shirk, aqida iliyo safi ambayo imejitenga mbali na itikadi chafu za ushirikina, aqida ya ahli sunna. Kwa hiyo aqida, ndugu yangu, ukikosa aqida wewe unakuwa ni kiumbe wa design mbovu sana. Lazima watu wasome aqida, lazima watu wasome aqida ya ahli sunna wal jamaa, kuhusiana na dini, kuhusiana na masahaba, kuhusiana na Qur'an, kuhusiana na sunna, kuhusiana na kila chochote kile. Aqida ya ahli sunna lazima watu waisome, waijue, ili waweze kuwa na salamatul aqida, waweze kuwa na itikadi iliyo salama. Na kama huna aqida ya ahli sunna wal jamaa, wewe itikadi yako ni potofu, wewe itikadi yako ni mbovu, wewe itikadi yako haina nafasi yoyote na haina faida yoyote. Nasallu Allah azza wa jalla yuwaffiqana jami'an lima yuhibbu wa yarda fa innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.